Tukia tupo ange kukujuza, mradi tu tupe jicho na sikio. Yajayo ni vidokezo.
Rais William Ruto ateua mawaziri 11 na kuwarejesha mawaziri wa awali wakiwemo Profesa Kithure Kindiki, Aden Duale, Soipan Tuya kati ya wengine.
Mulongo Barasa.
Kalonzo asema vyama vya Jubilee, DAP Kenya, Wiper na NARC hawatashiriki mazungumzo yoyote na muungano wa Kenya Kwanza.
We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people, particularly Gen Z.
Maaskofu wa Kianglikana wamtaka rais kuzingatia matakwa ya vijana wa Gen Z.
Government must act swiftly and implement the raft of measures which are demanded by the protesters and the general public. We appeal to protesters to suspend protest and give government time to attend to the raft of demands.
Na tutakujuza jinsi serikali inavyojitahidi kutokomeza ugonjwa wa malaria ifikapo mwaka 2030.
Looking forward to elimination of malaria by the year 2030, and we are very keen to ensure that the masses continue benefiting from the education that we are teaching them.
Jioni yako imekuwaje? Unatazama taarifa za Undugu Matukio ukiwa upande gani? Nambari 0782 705 705. Longa nami mie wako Sebastian Maria Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Karibu tuandamane hadi tamati. Rais William Ruto amewateua mawaziri 11 wakiwemo wale wa awali akiwemo Profesa Kithure Kindiki, Aden Duale, Davis Chirchir, Alice Wahome, Soipan Tuya na Rebecca Miano kama mwanasheria mkuu. Rais aidha ameongeza kuwa atawateua mawaziri wengine wiki ijayo, kwani anaendelea na harakati za kuunda baraza la mawaziri ambalo lina sura ya kitaifa na inayoonyesha serikali ya umoja. Inakisiwa mawaziri wengine atakaowateua Rais Ruto watakuwa ni wale wa upinzani.
I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as Cabinet Secretaries and Attorney General. Ministry of Interior National Administration, Professor Kithure Kindiki. Ministry of Health, Dr. Deborah Mulongo Barasa. Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, Alice Wahome. Ministry of Education, Julius Migos Ogamba. Ministry of Defense, Aden Barre Duale. Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Andrew Mwihia Karanja. Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, Roselinda Soipan Tuya. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, Eric Muriithi Muuga. Ministry of Roads and Transport, Davis Chirchir. Ministry of Information, Communication and Digital Economy, Dr. Margaret Nyambura Ndung'u. Attorney General, Rebecca Miano. I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet that I will appoint shortly. The consultations are at an advanced stage, and internal processes in various sectors are underway to facilitate my appointment of the balance of this cabinet.
Additionally, I will be issuing next week a clear roadmap on the assignment that the new cabinet is going to have, with clear timelines and deliverables for us to harness the tremendous potential that exists in our nation and drive our country to greatness. Thank you.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa vyama vya Wiper, DAP Kenya, Jubilee na NARC Kenya havitajiunga na mazungumzo ambayo muungano wa Kenya Kwanza unapendekeza. Viongozi hawa pia wametofautiana na swala lolote la kuchaguliwa kwa mawaziri wengine wapya, japo wameshikilia kuwa watashiriki kwenye mazungumzo iwapo mambo yaliyoibuliwa na kinara wa ODM yatazingatiwa.
We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people, particularly Gen Z. We shall not join for the straightforward reason that such actions are betrayal of the ideology, values, and tenets of both our coalition party and our constituent parties. Cabinet reorganization and changing of office holders will only be cosmetic unless, and I want to add this, unless that new cabinet will take place after what, and this is something we need to really reflect on, after what our leader, Honorable Raila Odinga, has called a convention. A convention, not a dialogue. Following that convention, then there can be engagement with regard to interim arrangements of a government of national unity and a transitional government of national unity, following resolutions of a convention.
Askofu mkuu wa kanisa la ACK Jackson Ole Sapit amekashifu vitendo vya kudhulumiwa kwa wanahabari, kutekwa nyara kwa Wakenya na mauaji ya kiholela. Vijana wa kizazi cha Gen Z aidha wamehimizwa kusitisha maandamano yao na kuipa serikali muda wa kutekeleza matakwa yao, huku serikali ikipewa muda wa siku 7 kuweka mikakati ya kutekeleza matakwa ya Wakenya. Masisami na taarifa ile.
Kufuatia joto la maandamano ya kupinga serikali ambayo yamekuwa yakifanyika nchini kwa takriban wiki 3 hivi, viongozi wa kanisa la Kianglikana kwa uongozi wake Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit wametoa wito kwa Rais William Ruto kupunguza matumizi ya serikali, kuondoa ushuru wa nyumba pamoja na ule wa nyongeza ya ushuru wa mafuta.
With them, we say no to a culture of impunity, corruption, continuous violence, tribalism, poor services delivery, especially on essential sectors like health, education, and agriculture.
Akirejelea matukio ya maandamano hayo ikiwemo kukamatwa, kutekwa nyara na mauaji kwa Wakenya, askofu amekashifu vitendo vya maafisa wa polisi vya kuwadhulumu wanahabari na waandamanaji, huku akiwataka wahalifu walioharibu mali na kusababisha hasara kubwa kukamatwa na kukumbana na mkono mrefu wa sheria.
We demand that abductions must stop and those held in police custody must be released immediately or produced in court for possible prosecution if there is any criminal against anyone. In this regard, let the police be allowed to enforce the law and order without political interference. Freedom of speech and of the press. We must uphold each and every one of us has a right to information.
Hata hivyo, vijana wa kizazi cha Gen Z wameulizwa kusitisha maandamano yao na kuipa serikali muda kutekeleza matakwa yao, huku kwa upande mwingine wakiipa serikali muda wa siku 7 kuweka mikakati ya kutekeleza matakwa ya waandamanaji.
Government must act swiftly and implement the raft of measures which are demanded by the protesters and the general public. We appeal to protesters to suspend protest and give government time to attend to the raft of demands, some of which the president has begun to address. Now we ask that as he goes on to appoint a new team, he should look at merit.
Wito huu unajia wakati ambao wingu la maandamano linaendelea kutanda nchini. Mercy Sami, Undugu TV.
Kwingineko ni kwamba serikali imetaka wakfu wa Ford Foundation kuweka wazi jinsi walivyotoa shilingi milioni 752 na kuzipa baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali humu nchini Kenya kwa kipindi cha Aprili 2023 hadi Mei 2024. Baadhi ya mashirika ambayo serikali inadai kuwa wakfu huu umefadhili mashirika ya humu nchini ni pamoja na African Uncensored, Women's Link Worldwide, Transparency International kati ya mashirika mengine. Haya yanajia baada ya Rais Ruto kudai kuwa shirika hili linafadhili maandamano nchini. Isaac Musyoka anaarifu.
Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave.
Ndilo tamko la Rais William Ruto mwanzoni mwa juma hili ambapo alilaumu shirika la Marekani la Ford Foundation kwa madai ya kufadhili maandamano ya kizazi cha Gen Z ambayo yameendelea kwa muda takriban wiki 3 hivi.
We have no use for anarchy and violence and destruction of property and loss of life.
Usemi huu wa rais ulizua tumbo joto baina ya Wakenya pamoja na shirika hili ambapo ilililazimu Ford kumjibu Rais William Ruto na kusema halihusiki kwa njia yoyote na maandamano yanayoendelea nchini.
Wale ambao wanasponsor hiyo violence.
Kwa sasa serikali ya Kenya imekaza kamba kuhusu swala hili na kulitaka wakfu wa Ford Foundation kuweka wazi jinsi shilingi milioni 752 zilizotolewa kwa baadhi ya mashirika humu nchini Kenya kwa kipindi cha mwaka mmoja zilivyotumika, ambapo serikali inadai kuwa shilingi milioni 194 zimefadhiliwa kwa mashirika haya kwa muda wa mwezi mmoja uliopita. Katika barua iliyoandikwa na Wizara ya Masuala ya Kigeni kwa shirika hili, serikali iliorodhesha baadhi ya mashirika yaliyofadhiliwa na Ford Foundation ikiyataja kuwa mstari wa mbele kuchochea maandamano yaliyotatiza amani na usalama nchini. Kati ya mashirika hayo ni ikiwemo African Uncensored ambalo lilipata dola 250,000, shirika la Women's Link Worldwide likipata jumla dola 750,000, shirika la Kenya Human Rights Commission likipata dola 600,000, shirika la Open Institute Trust likipata dola 100,000, shirika la National Coalition of Human Rights Defenders likipata ufadhili wa dola 257,000 miongoni mwa mashirika mengine. Kwa sasa serikali inataka wakfu wa Ford Foundation kuweka wazi baadhi ya malalamishi ikiwemo kueleza bayana mashirika yaliyofadhiliwa na shirika hili kwa muda wa mwaka mmoja uliopita, bajeti ya miradi iliyofadhiliwa na mashirika hayo na jinsi pesa hizo zilivyotumika. Serikali pia ikitaka kutolewa kwa ripoti ya miradi inayotekelezwa na mashirika hayo yanayofadhiliwa na Ford Foundation na gharama ya miradi hiyo. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Taarifa hiyo inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Kama asema.
Na mtazamaji wangu, karibu tena tuweze kuendelea. Vijana kutoka kaunti ya Siaya wameandamana wakidai kuwa wahuni walioajiriwa wamekuwa wakivuruga mipango yao ya maandamano ya amani. Wamesisitiza kuwa lengo lao kuu ni kupigania haki zao, huku wakiitaka serikali ya kaunti hiyo kuwajibika kuhusu mabilioni ya pesa wanayopokea kutoka kwa serikali kuu.
Madai mengi ya wahuni kuingilia maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z yanapoendelea kujitokeza, vijana kutoka kaunti ya Siaya wameandamana wakighadhabikia swala la wahuni wanaodai wamelipwa ili kuvuruga mipango yao ya maandamano ya amani. Hapa wakikashifu vikali tendo la wahuni kuwapiga na kuwaumiza.
Vijana power! Power. Vijana power! Power. Sisi kama Gen Z wa Siaya, ile kitu imetuka tutoke kwa barabara ni hii. Tunaona hata county government ya Siaya imekuwa mbovu, ni kama tu county government ya nchi yetu mzima. Ndio maana ambapo tumeamua sisi kama wana youth wa Siaya tutoka nje ili tuandamane na tuambie ukweli sababu yetu ya kuandamana. Ile kitu nataka nijue ni hii ambayo nauliza county government ya Siaya na area MCA wa town. Nataka kujua nani ambaye alikuwa na hire goons, kwa sababu sisi tunaandamana, tunataka haki yetu, na wao wanafanya kazi ya kuhire goons wakuje watupige. Hasa tunasema hivi, hatutakuwa kwa kaunti yetu ambayo tunadhulumiwa.
Vijana hao wamesema kuwa lengo kuu la maandamano ni kupigania haki zao na kutaka serikali ya kaunti kuwajibika kuhusu mabilioni ya pesa wanayopokea kutoka kwa serikali kuu.
Hii ni sauti kutoka kwa Youthman. Sisi kama Youthman tunatoka Tempo. Hii ifikie Orengo kwamba hatutapigwa na tunapigania haki yetu.
Pia wamelalamikia swala la serikali ya kaunti hiyo kuwapa kazi wazee na kuacha vijana nyuma, wakisema vijana wengi wamekosa ajira na hivyo kupitia hali ngumu katika juhudi za kujiendeleza kimaisha.
Okay, I would like to take this dispensation to address the nation over the issue that are happening here in Siaya that have led to the indignation that and uprise of the youths today here in Siaya. We are categorically questioning the accountability of funds that are coming in Siaya. Most of our young people are not employed, but we have realized that even those people who are retired, some people even who have been in government for so many years, are the people who are absorbed in the government of Siaya. We are requesting to address Governor Orengo, of which he has failed and decided to, instead of coming to listen to what we are trying to address, the grievances we have in Siaya, he is not willing to come and listen to the voice of the people. And that is the same mistake that the national government did. We have issues which are tangible that can transform and change the history of Siaya.
Caroline Moema, Undugu TV.
Cha walimu nchini KNUT wamewarai walimu kuwa wavumilivu kufuatia kuchelewa kwa mgao wa fedha katika shule zao, kwani Wizara ya Elimu inazidi kutatua jambo hilo. Aidha, muungano wa walimu wakuu nchini KEPSHA umetoa wito kwa Wizara ya Elimu kutoa fedha katika shule, kwani kucheleweshwa kwa fedha hizi kunasimamisha miradi ya shule.
Swala la kuchelewa kwa fedha katika shule likizidi kuwa mizigo kwa walimu wakuu kuhusu jinsi ya kuendeleza miradi katika shule. Chama cha walimu nchini KNUT wakiongozwa na mwenyekiti Collins Oyuu wamewarai walimu kuwa wavumilivu na kuendelea kutoa huduma katika shule hadi pale ambapo makubaliano ya pamoja CBA yatakubaliwa.
This budget cut that was proposed shall not be there, and the position remains the same, and teachers' entitlement shall be as was said. This reduction would adversely affect the employment of more teachers, and the worst part of it is the fact that The confirmation of the 46,000 interns.
Aidha, mwenyekiti huyu amebainisha hatua ya Wizara ya Elimu kurejesha zaidi ya bilioni 10 kwenye bajeti ya Tume ya Huduma za Walimu nchini TSC, akisema itasaidia tume hii ya TSC kuajiri walimu wengi ili kukabiliana na uhaba wa walimu nchini.
A serious impact on this reduction would have meant that the recruitment of more teachers, just as I said earlier, would have been just a story and nothing else. And you know much as I do, this would have contravened the pronouncement by the head of state, His Excellency.
Haya yanajiri baada ya muungano wa walimu wakuu nchini KEPSHA ukiongozwa na mwenyekiti Johnson Nzioka wamebaini kuwa kucheleweshwa kwa fedha shuleni kunaathiri sana miradi na mipango ya shule kutoendelea.
We are kindly requesting those who are responsible in the ministry to assist us, to assist the head of institutions by facilitating these funds to the school accounts so that the schools are run as we are expecting.
Aidha, muungano huu wa KEPSHA umeitaka Wizara ya Elimu kuhakikisha kuwa wanafunzi wanahesabiwa wakati wa mgao ili kuhakikisha kuwa rasilimali zinagawanywa sawia.
Capitation never reached the schools because it was claimed that they were missing from the NEMIS.
Haya yakiendelea, wanafunzi zaidi ya 150,000 watakaokuwa wanajiunga na vyuo vikuu wanahofiwa kukosa mgao wa ufadhili wa vyuo vikuu HELB. Mary Kyalo, makala ya Undugu na Elimu.
Na seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu ametoa wito kwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi nchini NLC kutatua jambo la kuwepo kwa hatimiliki bandia katika eneo la Katelembo, kaunti ya Machakos. Kavindu akidokeza kuwa kwa muda sasa shirika la Katelembo wamekuwa wakinyanyaswa kwa kutozwa pesa nyingi za hatimiliki hizo. Aidha, amesikitika kutokana na hatua ya kuhamishwa baadhi ya wakazi wa Katelembo wanaoishi karibu na eneo hilo na ambalo linatarajiwa kujengwa bwawa. Alice Muthoki na taarifa ile.
Unyakuzi wa ardhi ukiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu ametoa wito kwa Tume ya Kitaifa ya Ardhi nchini NLC kutatua jambo la kuwepo kwa hatimiliki bandia katika eneo la Katelembo, kaunti ya Machakos. Kavindu akidokeza kuwa kwa muda sasa wanachama wa shirika la Katelembo wamekuwa wakinyanyaswa kwa kutozwa pesa nyingi za hatimiliki hizo, kwani baadhi yao hawana uwezo wa kujikimu kimaisha.
Wengi wao hawana mbele, hawana nyuma, na zile title deed wanachajiwa 40,000 per title deed, ile ya 2.04, na zile za ndogo kuliko hiyo wanachajiwa 30,000. Wengi wao hawana hizo pesa ambazo wanaweza kuchukua hizo 40,000 na hizo 30,000. Kile kingine ningetaka ifanywe ni forensic audit mahali hapa, kwa maana bila hiyo hatutaweza kutofautisha nani ni nani, kwa sababu as we talk wale original members ni 3525, and as we talk nimeambiwa ni kama kuna members karibu 6,000 ama 8,000. Kwa hivyo kuna wale wamekuja wamenunua, unapata pia kuna double allocations ama three allocations in one plot imenunuliwa na watu watatu, na utapata mwenyewe ule original ana title deed, lakini utapata mtu mwingine hapo ako na title deed. Tunataka kujua hizo title deed wametoa wapi, na ndio maana nina demand for forensic audit to happen. Kwa hivyo nahitaji pia Lands Commission waingilie, chairman wa Lands Commission.
Aidha, seneta huyo amedokeza jambo la uhamisho wa watu wanaoishi karibu na bwawa la Katelembo linalotarajiwa kujengwa katika eneo hilo, kwani hawana mahali pa kwenda. Kavindu pia ameirai serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kutatua jambo hilo haraka iwezekanavyo.
Sasa ile damu ya Katelembu ambayo inatarajiwa kujengwa hapa na Katelembu Migongoni Dam itahamisha wengi wao, na wale ambao wanatakana kuhamishwa Wengi wao hawana mahali pengine ambapo wanaweza kwenda kuishi, na kwa hivyo ndivyo tunasema kwanza waonyeshwe pahali wanaenda kabla hawajahamishwa. Lakini pia hawa ni binadamu na wako na haki kulingana na katiba ya Kenya 42 ya kuwa na mahali pa kuishi. Serikali iko na jukumu ya kuhakikisha kila mtu Mkenya ana mahali pake ambapo anaishi. Naomba pia serikali ya county government ya Machakos pamoja na society na national government muangalie hawa watu wa Migongoni Dam na Katelembu kwa jumla.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Upande wa afya nako, serikali imeweka mpango kabambe wa kutokomeza malaria nchini ifikapo mwaka wa 2030. Katika juhudi za kufikia lengo hilo, katibu mkuu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amedokeza kuwa wanaendelea kuelimisha Wakenya njia mwafaka za kukabiliana na ugonjwa huu, haswa katika kujikinga dhidi ya maambukizi ya malaria. Semi hizi zimejitokeza katika kampeni ya kusambaza vyandarua vinavyolenga takriban familia 200,000 kaunti ya Kilifi.
Ni hafla ya kusambaza vyandarua iliyoongozwa na katibu mkuu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni katika kaunti ya Kilifi. Kulingana na Wizara ya Afya, kiwango cha maambukizi ya malaria nchini kinasimama 6% na bado wanaendelea kuweka juhudi za kupunguza idadi hiyo. Mary Muthoni akisema kuwa serikali itazidi kuelimisha umma kupitia kampeni zinazolenga kuonyesha njia za kupambana na malaria.
In the country right now, the prevalence of malaria is about 6%. And if you look at Kilifi County, the prevalence has dropped from an 8% to about 5%. Looking forward to elimination of malaria by the year 2030, and we are very keen to ensure that the masses continue benefiting from the education that we are teaching them.
Naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Flora Mbetsa Chibule amewasihi wakazi wa kaunti ya Kilifi kutunza mazingira yao ili kupunguza kuenea kwa malaria, akiongeza kuwa hayo pamoja na kulala chini ya vyandarua kutasaidia katika kupunguza kiwango cha maambukizi kwa 50%.
Na hii neti itasaidia 50%. Kwa hivyo tu ni wito wangu kuambia wanakilifi wote, haswa wale ambao wanaketi maeneo ambao kuna ziwa ama mahali ambapo pamenyesha mvua kali alafu kuna maji yameketi, ya kwamba tusaidiane. Neti kweli inatusaidia, lakini pia kuna masuala ya mazingira ambayo lazima tuyachukulie kipaumbele.
Wakazi wa eneo hilo wakizungumzia changamoto wanazopitia, wameiomba serikali kutoa ufadhili haswa kwa kuwapa vyandarua ili kuhakikisha kuwa hawashambuliwi na mbu wanapolala, wakibaini kuwa kwa kufanya hivyo idadi ya vifo vya watoto wachanga kutokana na ugonjwa wa malaria vitapungua. Aidha, jamii imehimizwa kutumia vyandarua vile kwa njia inayostahili.
Kwa hivyo naomba kama hata neti bado zimebaki huko zizidi kuletwa ili kila mmoja wetu ahakikishe anapata neti. Na kama kuna wafadhili, serikali naomba, Wizara ya Afya naomba mzidi kuwaleta ili watuletee neti, at least tusaidike, maana tumechoka na hii kusumbuliwa na malaria na vifo vya watoto wadogo vya malaria, mimba zinatoka kwa sababu ya malaria.
Neti isiende ikapande ikafungiwe mimea kule kwa mshamba.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Shirika la Comedy Kenya kwa ushirikiano na ADRA Finland limeanzisha mradi wa kutumia lugha ikiwa mojawapo ya njia ya kupunguza idadi ya wanafunzi wanaoacha shule na kuimarisha viwango vya elimu kaunti ya Migori. Tangu kuanzishwa kwa mpango huo, idadi ya wanafunzi wanaoacha shule imepunguka huku idadi ya wanaojiunga kuongezeka.
Program is run in primary schools and we work with grade 4 and 5 currently. Why we chose the young learners is because at an early age, once something is impacted, it will always remain. Now, in the various schools and the various communities we have, they have challenges socially. And if you come to Awendo, we have teen pregnancies, we have early marriages, and we have school dropouts. Most of our learners come to school, and at grade 5, 6, 7, they drop out of school.
We are proud of Comedy Kenya for bringing up this program. Comedy Kenya has really tried. They have brought our teachers on board, our learners. They have Built their capacity to understand the challenges that go with learner dropout, and currently I would say the rate is going down. The rate of child dropout is going down, and even the teenage pregnancy is actually reducing.
Taarifa hiyo iliyo hewani inanipa fursa ya kutamatisha taarifa zetu za Undugu Matukio mwendo wa saa 2. Niite Sebastian Maria, asante kwa kutazama runinga ya Undugu nambari 1 kote ulimwenguni. Uwe na usiku mwanana. Kwaheri.